Na kwa kweli tumemuona. We cannot complain. We cannot complain. Yes. Labda katika haya maisha, sasa naingia katika neno. I hope mnanifuata. Katika maisha yako, and I know kila mmoja wetu hapa, labda kuna kitu umetamani sana kukiona. Anaweza kuwa ni mtu umetamani sana kuona huyo mtu. Inaweza kuwa maybe ni kitu, maybe ni mahali umetamani sana kufika, na unatamani na moyo wako wote. Wakati mambo hayo yanatimia, ule mtu ulitamani kumuona mnakutana, ile ni mpangilio ama ni kighafla. Kama leo nimekutana na one of the choir members pale tu nikiingia kwa ofisi yangu, akaniambia, it is nice to shake your hand. Yes, and you feel good when somebody tells you that. Kwa sababu kuna wengine ukimpitia yeye anatoroka, badala ya kushake your hand yeye anakuondokea. Wakati that thing happened, you feel very good. It could be a job. Maybe you have been desiring a job. Na umeenda interview na umetamani sana. Umetamani sana. Wakati a letter comes telling you, yes, welcome, unasikia vizuri sana. Tunatafuta shule ya watoto wetu kwa sababu ni wakati huo. Wengine wanaenda form 1 na labda kuna shule fulani unatamani sana. Hata maybe huyo mtoto anaitamani sana. Na unatamani mtoto wako ama wewe uingie katika ile shule. Wakati unaenda unatolewa ile barua ya kwamba umepokelewa, unasikia vizuri sana sana. My son 4 years ago alitamani sana kwenda Thika High. Na kwa sababu hakuitwa hapo, ni kutafuta tulitafuta, hata mimi akaniambukisha pia mimi nikatamani awe kule. Na tulienda pale. Na I remember one week we went there every day, from Kikuyu. Na tunaenda saa zingine tunaambiwa principal hayuko. Saa zingine amejifungia kwa ofisi. And you understand these things kwa sababu during this time watu wengi sana wanakuja. Na kijana wangu akiulizwa na mtu unaenda wapi? Anasema naenda Thika High. Nasema ngai na ndare raheo irũa. No macemanio na mũndũ aramwĩra, in fact hata katoto alimwambia hivyo, na katoto akamwambia hata mimi nilikuwa hapo Thika High. So the last day, kwa sababu tulipata barua the last day, when we got that letter, tulifurahia sana. Hata yeye akafurahi, pia mimi nikafurahi. Na tulikuwa na imani hatukutafuta shule ingine. Sisi ni Thika High, Thika High, kwa sababu tuliitamani tuwe kule. Na tuliingia. Bwana asifiwe. So kuna jamaa hapa, our theme inasema we have seen the Lord. Kiswahili tumemuona Bwana, nituonete Mwathani. And I want to remind you, we are still now concluding. Actually, we are concluding, we are winding up our annual theme ambayo inasema give careful thought to your ways. Yes. Mwĩcũraniei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Na Kiswahili hiyo saa zingine inachanganya. Zitafakarini njia zenu. Karanja na Muragara waligoja leo ini. Nimeisema mwaka mzima. Zitafakarini njia zenyu. Najua wakati tulikuwa tuna unveil ilinichanganya sana. Zitafakarini. Na one of the way ya kutafakari as we wind up, tukifunga hiyo theme kwa sababu mwaka ujao tutakuwa na ingine, ni katika hali ya kumuona Bwana. Kumuona Bwana, kumuona Bwana, kukutana na huyu Bwana.
Na ukisoma Luke chapter 2 verse 30 inasema, for my eyes have seen your salvation. Vile tunatamani yale mambo, ninasema Waisraeli walitamani sana kumuona Mesia. Walitamani sana Mesia atakuja lini, kwa sababu alikuwa ametabiriwa atakuja. Na wengine walitamani akuje wakiwa hai. Sio wote waliishi mpaka akakuja, wengine walikufa before, but every Israelite alitamani Mesia azaliwe, akuje wakati alikuwa anaishi, kwa sababu walijua huyu Mesia akija ataleta ukombozi kwao. Hata ingawa hakujua vizuri ukombozi ule Mungu alikuwa anamaanisha, kwa sababu kwao walijua a general, a powerful general atakuja, amri jeshi mkubwa atakuja ambaye atawakomboa kutoka mikono ya Waroma, kwa sababu walikuwa wamefinywa sana na hawa Waroma. Kwa hivyo walitamani, kwa sababu hakuna mtu anafurahia kuwa chini ya mwingine. Unasikia sio sawa, sio vile ungetaka, you want independent. Hata Kenya watu walipigana kwa sababu ya independent wakati tulikuwa chini ya wabeberu. Wengine hawakukuta hayo mambo, wamekuta tukiwa sawa. Lakini wale walikuwa wanajua haikuwa sawa. So walitamani, wakatamani na wakaomba sana na wakafanya mambo mengi sana. Just like kitu ambaye unakitamani unaweza fanya lolote ili ukaweza kukipata. Yes, ukaweza kukipata. Kuna rafiki yangu sijui aliniambia alienda kwa yule msichana mara ngapi. Anaenda ya kwanza naambiwa Mungu hajanena. And you know there are times you don't want to hear that God has not spoken. Kuna wakati hutaki hivyo that God has not spoken. Na alienda mara nyingi, mara anamwambia mimi nakupenda tu kama ndugu yangu. Anamwambia I don't want you to be my sister, mimi nataka upendo mwingine. Na akaenda, alienda many times na finally alimpokea. Na sasa ndiye mke wake. Wakati alimpokea, unajua ni kama ndoto, ni kama ni kweli, unaona kama maybe utaamka ukute sio ile hadi, kwa sababu unafurahia sana, kwa sababu ni kitu kizuri. So they were waiting eagerly, wakiwa na furaha sana. And finally Jesus Christ came. Wao walitaka mtu ambaye atawakomboa kutoka mikono ya Waroma, lakini God had a bigger plan. Yeye alikuwa na mpangilio zaidi tu, kwa sababu wangekombolewa tu kutoka mikono ya Waroma, bado wangeenda jehanamu. Lakini huyu Mesia, huyu Kristo ambaye alitabiriwa, alikuwa pia ni wa kutukomboa kutoka dhambi zetu. Hallelujah. And that covers everything, kwa sababu hiyo ndiye inafanya twende mbinguni. Ni lazima tumuone Yesu. Ni lazima we must see the salvation of the Lord. Ambia mwenzako lazima uone wokovu wa Yesu. Mwambie tena, umwangalie macho kabisa ndani. Yes. Hata kama ni yule unaogopa kumwangalia, muangalie, nimekupa ruhusa. Mwambie ni lazima uone wokovu wa Mungu. How do we see? Tunamuona Mwokozi namna gani? Kwa sababu yes, amezaliwa. Tunamuona namna gani? Kuna mambo tu machache nataka kutaja, na ya kwanza ni lazima tuamini. We must believe if we have to see huyu Mwokozi. Kuna watu mmoja, kuna jamaa ametajwa hapa alikuwa anaitwa Simeoni. Ukisoma Luke chapter 2 ambaye tumesomewa, na Simeoni kwa sababu pia alikuwa Muinjilisti, alikuwa yeye anatamani kumuona huyu Mwokozi kama Waisraeli wengine, na Wakati aliambiwa aliamini. How do we know aliamini? Because he went to the temple. Hallelujah. When the boy alikuwa amezaliwa, anapelekwa after 8 days, kwa sababu hivyo ndivyo Waisraeli desturi yao ilikuwa. Wakati anapelekwa kanisani to be dedicated kwa Mungu, naye huyu mjamaa akaambiwa na akaenda because he believed ya kwamba atakuwa kule. Yeye akaamini. Kwa sababu tu kujua, kusikia habari peke yake bila kuamini haitakusaidia in any way. Tunasaidika kwa sababu ya kuamini. Look at other people ambaye still in the book of Luke wanaitwa the shepherd, wale wachunga. Malaika alimtokea, akawatokea na akawapa habari za Yesu Kristo. Aambia Mwokozi amezaliwa na yeye atakuja kuleta habari njema. Na wakaambiwa mahali ako. Wao nao waliamini wakaenda. Hallelujah. Yes, they went kwa sababu they believed, wakaenda kumuona huyu mtoto. There is also a group of the wise men ambaye tunawapata katika kitabu ya Mathayo. Nao waliambiwa habari and we are told they came from very far. Walitoka mbali sana wakaenda kumuona huyu Mesia ambaye amezaliwa. Why did they go? Kwa sababu waliamini. Yes, neno la Mungu linatuambia juu ya Mwokozi. In fact, wakati huu tunaongea kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Na watu wanasherehekea kwa njia tofauti, kama sisi tuko hapa kanisani. Ukienda Mombasa Beach wakati kama huu watu wamejaa huko kwa sababu ni Christmas, mtoto amezaliwa. Kuna wakati mwingine ungetafuta SGR, utafute mabasi, utafute ndege, zilikuwa zote fully booked because people go to celebrate. Wengine tunaenda ushago, hata wale hujaenda mwaka mzima unajikuta wakati huu unataka kwenda ushago. Sio kwa sababu ushago imebadilika, hakuna gate mpya imewekwa, ni ile tu ya kawaida, lakini tunaenda kusherehekea Christmas pamoja na watu wetu. Sad enough, sad thing ni kwamba tunasema tunasherehekea, yet we have not, hatujamkubali, hatujamuamini. Tu ni kwenda tu kwa sababu nafasi imepeanwa, hakuna job, sasa tuko free, twende, tunaenda. And even ukitaka kuona wale watu wanaamini, look at the way they celebrate. Tuna celebrate, but there is nothing godly about our celebration. Nimesema hapa mara nyingi na imesemwa during this time, akina brewers na wengine hata wale wanauza chang'aa ndiye wana make a lot of money, kwa sababu people think celebrating ni kunywa pombe. The other day, just before Christmas, I think either 24th or something like that, kuna gari moja ikagonga gari ingine nyuma pale tu karibu na kwetu. So mi nikitoka jogging zangu zile naenda asubuhi, nakuta gari imegonga ingine na imeenda kando. Lakini ile ilikuwa ya kushangaza sana, na kagari kalikuwa kamepigwa kakasimama. Wale walikuwa hapo wamekuja kwa sababu ilikuwa imepigana usiku, so mchana watu wanaanza kuona magari. So watu walikuwa wanasema, unajua hawa jamaa hawakujua walikuwa kwa accident. Iligongwa wakakaa tu kwa gari wakalala because they were dead drunk. Asubuhi sasa I think wakati they were coming so ndio walijua haya, kwani tume, and it is two vehicles. Hiyo ilikuwa kwa barabara na ingine imetoka pale. The guys were comfortably asleep in the car. Ukiwauliza celebrating Christmas, but do they believe in him? They don't. Yes. Tunaambiwa pia wakati wa Christmas mbegu nyingi sana zinapandwa. Na ikifika hapo January, February tutaanza sasa kuona the effect ya zile mbegu ambazo zimepandwa in the name of celebrating Christmas.
You cannot celebrate Christmas kwa dhambi, kwa sababu yule ambaye amekuja alikuja kutuokoa kutoka kwa dhambi. So we must believe like the shepherd, kama the wise men, na hata huyu mzee ambaye anaitwa Simeoni. Number 2, ili tukaweza kuona wokovu na tukaona huyu mkombozi ambaye amezaliwa, we must be at the right place. Ambia huyo mtu mahali inayofaa. Yes, mahali inayofaa. Na ni nani anatuongoza kuwa mahali inayofaa? Ni Roho Mtakatifu. Kama ukisoma hiyo ya Simeoni, tunaambiwa he was directed by the Holy Spirit to go to the temple. Yeye akaenda, na hapo ndiye Mwokozi alikuwa ameletwa. Kama Simeoni hakuenda hekaluni wakati huo, hangemuona, hangeona. You not be saying nimeona ukombozi, hangeona. Lakini kwa sababu he was at the right place at the right time, akamuona yule Mwokozi. Pia tumesema the shepherd also went. Wangekaa kule kichakani wakiendelea na kazi ya kufuga, ya kulinda mifugo yao, hawangemuona huyu Mwokozi. Kama wangeambiwa tu hata wafurahie, wacheke na wafanye mambo mengine, hawangemuona kwa sababu yeye hakuwa pale. Kuna mahali alikuwa, mahali alizaliwa, akawekwa katika holi la ng'ombe, hapo ndiye alikuwa. And they were among, walikuwa kati ya wale walimuona kwanza, kwa sababu walienda, walikuwa mahali inayofaa. Jana usiku ulikuwa wapi? Na usituambie ukisherehekea Krismasi. Tafakari. Ule anasema tutafakari ya nini? Si mnamjua huyo jamaa anasema tutafakari ya we tafakari. Tafakari kwa sababu Christmas imeisha, uli celebrate namna gani? Na usituambie, lakini I'm very sure Mungu kwa nguvu zake angepindua hizi screen tuanze kupitishwa moja kwa moja mahali tulikuwa. Sijui ni wangapi watabaki hii kanisa. Utaona mwenzako amemulikwa hapo, na we unajua mahali ulienda, ukasema before nimulikwe, wacha mimi niende. Kwa sababu maybe you are not at the right place. Na ulitakikana uwe. Kama sasa tunasema tutakuwa na kesha ya kuvuka mwaka. Na for the 5 years nimekuwa hapa, tukivuka mwaka hapa, na tunasikia hata ile kelele inakuwa huko, tukienda huko vile ilivyo. You remember one time, sijui ni mwaka gani, tulikuwa hapa na Gatimu, na ikafika tukavuka mwaka, sasa tunaenda nyumbani. Gatimu akapewa lift na Elder Recho. Recho hako hapa sasa. Gatimu kwa sababu anafikiria hapa anapajua, ameishi hapa, yeye ni mwenyeji. Recho alitaka kumuingisha mahali anakaa, lakini Gatimu akasema I am okay here. Hapa ni nyumba, hapa ni nyumbani, vijana wananifahamu vyema. Lakini hakujua yeye hajui. Aliwekwa chini, the following day tuliambia alibebwa juu juu, mobile ndiyo hiyo imeenda. Nao ni watu walikuwa nje wanasherehekea kuvuka mwaka. Wengine watakuwa kule, sisi tukiwa katika nyumba ya Bwana, lakini hawatapata baraka kama zile tutapata. In fact wengine ni kulia, watakuwa wakilia kesho asubuhi, kama hao ndugu zangu wanagongwa na gari na hawajui hata gari imegongwa. Hasara tupu. Be at the right place. Kuwa mahali inayotakikana. In fact, kama leo ulikuwa na mipangilio ya kuwa the wrong place, badilisha hiyo. Ambia mwenzako badilisha.
Yes, if you had other plans, badilisha. Kwa sababu wengine labda wako hapa na wako na tumipangilio. Wako na tumipangilio yao. Hata matayarisho yote imewekwa sambambe, iko. Sasa wewe vunja hiyo. Useme sasa mimi nataka kuwa katika the plan of God. Watu wa juu mnanisikiza? Mnanisikiza? Yes. Na ya tatu ya mwisho, even the wise men, they were also told and they traveled far and wide. Na along the way tunaambiwa walipitia kando na ile star wakaikosa, kwa sababu if you are in the wrong place, the star that leads you will not be there. Haitakuwa hivyo. Walirudia wakati walirudi mahali walitakikana. Lastly, it is the best that can happen to you. Kumuona huyu Mwokozi ndiye kitu ya maana sana inaweza tendeka katika maisha yako. Huyu mjamaa Simeoni, Kiingereza anasema, you now dismiss your servant in peace. Kwa sababu alikuwa ni mzee, mzee sana, na yeye alikuwa anagojea Mesaya akuje. So wakati alimuona akasema, ni kama kazi zangu za hapa ulimwengu nimemaliza. Of course you can be sure I will not say like him, kwa sababu I'm not the same age with him. Kwa hiyo mimi sitasema Mungu anisafirishe nyumbani, kwa sababu although it's a nice place, I want to hang around for some time. Lakini huyu aliona kwa hivyo aliona sasa ni kitu ingine gani katika ulimwengu huu, na nimemuona huyu Messi. We sasa nipeleke nyumbani nikuje niishi na wewe milele na milele. Hakuna kitu ya maana itatendeka katika maisha yako kama kumuona huyu Mwokozi. Kwa sababu tukimuona Mwokozi tunapata uzima wa milele. Tukimuona Mesia tunapata wokovu wake, na wokovu hauji kwa njia ingine yoyote. Kuna mambo mengi sana tunatamani, kuna mambo mengi sana tunataka, lakini hakuna ile itakuwa ya maana kwetu kuliko kumuona Yesu Kristo. Na hakuna wakati shetani atakwambia ni sasa. Tulienda Mashakaya na huyu mke wangu, kuna kazini yangu wamefio, so tukaenda. Na yule mchungaji alihubiri wakati huo, akasema they went to visit a lady in the hospital. Alikuwa mgonjwa sana, alikuwa na think jirani, na alikuwa mgonjwa sana. Mwili umeturn ni black kabisa, kama hii speaker black, hata kuongea ni shida. Ni yule mtu unaangalia unamuona huyu any minute anaweza safirishwa nyumbani or wherever, kwa sababu sio wote wanasafirishwa nyumbani. Wakamsomea Biblia, wakaimba hata wimbo, wakamuuliza, dada, ungetaka kuokoka? Yeye ako kama hii speaker, kwa sababu ya kulemewa na magonjwa, hata kwa kitanda hatoki. Lakini akawaambia sio leo. Are those words familiar with you? How many times have you said them? It is not today. You know how wanashangaa. Huyu mtu ni kama anaenda, lakini bado anasema sio leo. Wakamuuliza mara kadhaa, sister, would you want to receive Jesus Christ? Na akasema sio leo. The following day she went to be with the Lord. Sijui kama between that time na wakati alikuwa amesema ni sasa, but the truth ya wale walikuwa wanamhubiri, hakuna wakati walisikia akisema ni saa, because the Satan will always tell you there is time. I want to tell you this morning there is no time.
Ambia mwenzako hakuna wakati. Actually wakati ndiye huu. This is the day of salvation. Na kama uko hapa na hujamuona Mwokozi, kwa sababu tukimuona lazima tufungue roho zetu awe mkombozi wetu. It is the high time. Sisemi utakufa. That is not what I'm saying, but anything can also happen. Anything can happen. Anything can happen. Watu wengine wanafikiria they are young, wakiwa wazee ndiye wataokoka. Let me tell you, research ambayo imefanywa inaonyesha many people who wale wanaokoka wanaokoka wakiwa wachanga. As people grow they become very stubborn. Wakati wewe unafikiria sasa amekula raha yake yote, sasa anaweza kuja kwa Yesu kwa sababu amemaliza raha, hata nguvu ya kufanya raha hana. They become very stubborn na wengi wao hawaokoki. Usikubali kufika hiyo age ya stubbornness, kwa sababu wengine mnaelekea hapo. Hata mimi niko hapo, lakini mimi nimeokoka. Usikubali kufika hapo, mkubali Yesu Kristo awe Bwana na mkombozi wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Twakushukuru, twaliabudu jina lako kwa sababu wewe ni Mungu wetu, wewe ni kimbilio letu. Ulikuja ili tukaweza kupata uzima wa milele, na tunaweza sema kama Simeoni, tumeuona wokovu wake Mungu. Tusaidie Bwana, ili hata wakati wako wa kufika ukatuchukua tukaenda mbinguni na wewe. Tukiendelea katika hali hiyo, wewe ndiye unajua moyo wako. Wewe ndiye unajua kama umemuona Yesu ama hujamuona. Kuja kanisani does not mean that you have seen the Lord. Kwa sababu tunasema tumemuona wakati tumefungua mioyo yetu na kumkaribisha awe mwokozi wa maisha yetu. Kama uko hapo na hujauona wokovu wake Mungu na ungetaka kuokolewa siku ya leo, ningeomba ukainua mkono pahali uko. What a better day, the last day of the year, that you would want to say, I want to open my heart. Are you there? Na ungetaka kusema yes, ningetaka kumpatia Bwana maisha yangu. Unyoshe mkono wako bila kuogopa. God bless you, God bless you, God bless you. Yes, nikisema kama umeinua mkono, tafadhali kuja hapa mbele, kuja hapa mbele tuombe pamoja. Yes, I can see that hand. Come forward. Come forward, come forward. Yes, uko hapa na ungetaka kujiunga na huyu. Nataka kusema yes, you don't know, hujui maisha yako iko namna gani. You don't know itakuwa namna gani ukitoka hapa, hujui. Na ungetaka kusema yes, whatever may happen to me, nataka kupeana maisha yangu kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo tafadhali, kama uko hapo, kuja hapa mbele tuombe ukaweza kupokea uzima wa Bwana Yesu Kristo. Are you there? And you want to join our sister to open your life. Wale mko juu, uko hapo, hujawahi mpokea Bwana Yesu Kristo kama mkombozi. This is not a joking matter. It is the best decision that you can ever make in this life. Kando na ile mipangilio uko naye ya mwaka mpya, this is the best that you can, it is the best resolution that you can make, opening your heart. Sitaki kukufungia. Are you there and you want to join our sister to surrender your life to the Lord Jesus Christ? Tafadhali kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele. Ningeuliza zote tukasimama, nikikuuliza kama uko hapo na ungetaka kutoa maisha yako, tafadhali kuja mbele, kwa sababu Bwana anakuhitaji. Na Mungu huwa anakuita, shetani anakuambia it is not now. Tafadhali usikubali kusikiza sauti ya shetani. Wewe tii hiyo sauti ya Mungu inakwambia it is today, kwa sababu in need. Biblia inasema huu ndiye wakati ambao umekubalika, leo ndiye siku ya wokovu, sio kesho. Are you there and you want to join our sister before we close the session na kumaliza ibada na kwenda nyumbani? Are you there? Please come and God bless you. Yes, kama uko hapo, kuja mbele. Kuja mbele tafadhali. God needs you. Anataka kukupatia uzima wa milele. Tafadhali kuja mbele. Yes, the Spirit of the Lord is speaking and he wants to deliver you.
So that you can say, I have seen the salvation of the Lord. I have seen the salvation of the Lord. Tafadhali usiache shetani akunung'unikie mengine. Mwambie it is now na hakuna siku ingine. Na hakuna siku ingine. Please come. Sitaki kukuachilia, sitaki kukuacha, sitaki kukuacha, nataka ukuje. That's why I'm giving you this time. Najua masaa imeenda, lakini hii ni ya muhimu sana. Kuko na mwingine angetaka kujiunga na hawa, atoe maisha yake kwa Bwana Yesu Kristo, aende akisema, yes, I have seen the Lord, nimeona wokovu, nimeona wokovu wa Bwana Yesu Kristo. Hiyo mipangilio uko naye weka kando. God has a better plan for your life. He has a better plan for your life. Please come forward. Please come forward. Today is the day of salvation. Tutaomba, hatuna wakati mwingi. Thank you, God bless you. Kuja tafadhali, kuja tafadhali. Yes, the Spirit of God is speaking to you, I know that. Anakuambia enda mbele shetani. Wengine mnajishikilia hata kwa viti, achilia kiti ukuje mbele. Ukuje mbele kwa sababu Bwana anakuhitaji. Are you there? Are you there and you want to surrender your life to the Lord Jesus Christ today? It is a great day, the last day of the year. The last day of the year, Bwana amekuwezesha. Thank you, brother. Come forward and God bless you. Yes. The last, the final appeal to you. And it is not me appealing to you, ni Mungu anakuita, sio mimi. Mimi tu ni chombo. The last appeal, are you there and you'd want to join our brother and our sister to surrender your life to the Lord Jesus Christ, to go saying, yes, I have seen the salvation of the Lord. Kutoka leo nataka kukombolewa kutoka minyororo ya shetani. Nataka kukombolewa kutoka ufungwa wa dhambi. I want to be delivered. I want to be a new creature. Are you there? Are you there? I know the devil is talking to you. Yes, I know the devil is talking to you. Please don't allow him. Don't allow him. Just learn. Come learning. These are things that you need to come learning to receive the best gift. Siku ya Christmas watu wanaulizana hata kwa ujumbe, where is my Christmas? Zawadi yangu ni gani? But this is the best gift that you can actually receive. Receiving Jesus Christ as your Lord and Savior. Hakuna ingine. Karibu dada yetu, na Mungu akubariki na Mungu azidi kukuinua. Are you there? Are you there? Are you there? Are you there and you want to say, yes, it is my day. Yes, it is my day. It is my day. It is my day. Sasa mimi nimefanya kazi yangu. I've given you an appeal. Na sitaulizwa damu yako kwa sababu damu yako itakuwa mikononi mwako, because we have done. The church will not be asked because we have done what we are supposed to do. So if you want to surrender your life, you want to be free, again, final appeal, please come forward so that we can pray. So that we can pray. Ningewauliza mkapiga magoti tukaweza kuomba pamoja. Yes, the best decision that you ever make in this life. In this life. Thank you, Jesus. We love you, we honor you, we adore you, we glorify your holy name. There is none other who is like you. You are the greatest. Indeed, you are the best. You came to give us eternal life. Na tunakushukuru Bwana kwa hawa wapendwa ambao wamekuja mbele zako, kwa sababu umenena nao na wameamua kufungua mioyo yao kupokea wokovu wako. Waende nyumbani wakisema, yes, tumempokea Bwana Yesu Kristo, nimempokea Bwana Yesu Kristo. Sema haya nyuma yangu kwa sauti: Bwana Yesu Kristo, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi na nimejitawala miaka mingi. Ninakushukuru kwa sababu umenena nami na nimesikia mwito wako. Bwana, nafungua roho nafungua mlango wa roho yangu Nikikukaribisha uingie ndani, uwe Bwana wangu na mkombozi wangu. Ni asanti Bwana kwa kuniokoa. Ni asanti Bwana kwa kunipa uzima wa milele. Ni asanti kwa kunisamehe dhambi zangu. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Twakushukuru, twakuabudu kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye wastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Tunakushukuru kwa hawa wapendwa Bwana ambao wamefungua mioyo yao na kukukaribisha uwe Bwana na mkombozi wa maisha yao. Tunaomba Bwana ukawapa nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu ambazo zitawawezesha kusimama imara na kuendelea vizuri katika wokovu wako. Tunaomba Bwana ukatoa majina yao kutoka kitabu cha mauti na ukaandika katika kitabu cha uhai. Twakushukuru Bwana na twaliabudu jina lako takatifu, kwa sababu wewe ni Mungu wetu, kwa sababu wewe ni kimbilio letu, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Thank you. Mnaweza kusimama. Mnaweza kusimama. Yes. It's a great day, the last day of the year, and today is a joint service. Yes. You are the only man that I can see around. Sasa utaangalia watu, waambie jina yako, waambie ni nini Bwana amekutendea kwa haraka haraka.
Praise God. Mi naitwa Samuel.